Mambo vipi mtazamaji wa Beca Onlinetv? Hizi ni ripoti za moja kwa moja kutoka katika dimba la New Amani Zanzibar, dimba ambalo tutakwenda kushuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo wa ngao ya jamii kwa msimu 2026, Simba dhidi ya Yanga wakikipiga hapa katika uwanja huu. Mengi ambayo yatakwenda kutokea hapa tutakujuza moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Beca Onlinetv. Hivyo usisite kusubscribe, lakini pia kuendelea kutufuatilia. Lakini tukio kubwa kabisa ambalo linasubiriwa hapa ni macho kwenye skrini. Ataonekana nani? Tunasubiri kuona hapa hapa katika viwanja vya New Amani Zanzibar. Lakini pia macho atakuwa uwanjani kuona nani ataibuka na ushindi. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Nasi.
Naona nice mapema kabisa umeshaifuata dabi ya Kariakoo.
Yeah.
Unategemea nini kwenye dabi ya Kariakoo ukiwa kama shabiki wa Yanga?
Tunategemea matokeo mazuri kwa wachezaji wazuri waliosajili. Yeah.
Chama lako liliona, lakini kwenye tamasha la Yanga Day
Yeah, tuliona.
unalipa maksi ngapi kuelekea katika mechi ya dabi?
99.
99.
99.
Kwa maana ya kwamba siku ya leo mnaondoka na ushindi.
Tunaondoka.
Unaamini itatokea?
Ah, tunaondoka nalo.
Ikitokea mjaondoka na ushindi?
Naamini litatokea na tunaondoka na ushindi.
Dada unaitwa nani?
Naitwa Emi.
Emi, shabiki wa Yanga alialia. Leo tutegemee kuona nini?
Matokeo mazuri.
Matokeo mazuri.
Yeah.
Simba wamejipanga pia, taarifa unayo?
Tuna usajili mzuri. Tuna Selemani Kahama. Kamia Yanga baba. Sio shida zetu hizo.
Benki.
Selemani anawapa matumaini.
Ziko mfukoni. Selemani anatupa matumaini kabisa.
Natamani kumuona akicheza Selemani.
Natamani sana. Ndio.
Acheze awafunge Simba.
Sana.
Ndicho ambacho unatamani.
Ndio nachotamani mimi.
Mchezaji mwingine ambaye unatamani kwenye hii dabi ya Scots?
Clement Mzize. Nampenda sana mchezaji wangu huyo.
Lakini ana majeraha sasa Mzize.
No, nitakubaliana na matokeo. Yeah.
Mwingine?
Okelo. Allan Okello. Ananikosha mganda yule mimi. Yeah.
Ukichungulia chungulia leo unaziona ngapi?
Tatu tu.
Tatu.
Yeah.
3-0.
3-0.
Hapo Simba kakaa. Fungu.
Tunakubaliana na matokeo.
Wamekubali kuitwa Kolo?
Ah, wapi? Hawa vyura tu mwanangu. Na mimi leo na wakanda.
Unawakanda.
Na wakanda chuma tatu hawa. Hana uwezo. Kolo hana uwezo kushinda na mimi mnyama.
Ashusha vyuma lakini.
Yeye nashusha vyuma, hivyo vitakopo ni vyuma vya scraper. Unaona mleta mchezaji bouncer kama nini mwanangu?
Nani huyo bouncer?
Yule albino yule si Mwarabu yule, mtu wa saluni yule, unaona mleta Yanga.
Sheikh.
Sheikh ndo nani? Sasa leo mziki pale upo, atapambana na Elie Mpanzu. Mwanangu yule pana mkubali sana Mpanzu. Na nishawambia lazima Mpanzu atawaliza leo.
Ah, kibisa wala.
Lazima atawaliza Mpanzu. Nimekosa chuma tatu mwanangu anakufa Yanga.
Lakini wana Shashamani pale.
Shashamani nani? Mimi pale ninaye yule winga yule kutoka Mamelodi yule. Yule ndo atapambana nao. Na yule mimi simweki kwanza yule. Yule mweka kipindi cha pili kwenye kumaliza kazi. Mimi naenda na mziki wangu ule ule. Namweka Mpanzu, namweka Mzamiru. Unafahamu? Huku nikija na Libasse Gueye. Aura. Unafahamu? Hapa mimi namba 3 yangu namweka Kibabage. Namba 2 yangu mimi naenda na nani? Na dogo ile pale Duchu. Umefahamu? Nikija namba 6 Yusuf Kagoma anasimama pale. Namba 8 mimi simweki yule mgeni. Mimi namba 8 pale naweza nikaenda na nani? Na Neo Maema. Umefahamu? Mziki leo wanao. Piga kelele kwa Simba yetu. Ndio wakanda tu Yanga mwanangu.
Selemani Mwalimu pia wamekupokonya.
Selemani Mwalimu mimi siwezi nikaumia sana. Hakuwa mchezaji ambao wa kihivyo kama watu wanavyomzungumzia. Yeye Selemani Mwalimu alipata nafasi nyingi Simba, lakini alipata magoli 6, sijui magoli 9. Lakini magoli 9 yale yake halali halali zaidi ya 6 tu. Nafasi nyingi, nafasi 10, aweza akakofa moja, nyingine zote kakosa. Selemani Mwalimu ni mchezaji wa kawaida tu. Sasa mimi nimeleta mbadala wake. Juma Mgunda. Ismaili Mgunda nimemleta pale.
Wa Mashujaa.
Wa Mashujaa.
Atatosha sasa.
Yule atatosha na nani? Na Dumbia. Watakuja kusaidiana hapa. Na yule Dumbia mimi naambia, wana Simba msona pressure. Yule Dumbia mwanangu ni striker, ni striker, ni striker, mimi nimemkubali. Ila naomba kocha tu hapende kumweka.
Kikosi cha kwanza, na yule jamaa hajapata nafasi, hatuwezi tukamlaumu. Nafasi gani aliyowekewa? Hakuna nafasi yote aliyowekewa. Laitani kama amewekewa nafasi tukajua kweli amewekewa nafasi mbili kakosa zote, lakini hajapata nafasi hata moja. Naomba kocha wangu nakomba Dumbia mweke, na naomba kina Mpanzu munisikie, mwekeni wa jamaa yule ndo atatupa mataji sisi. Dumbia ni mzuri.
Upande wa pili wanasema Dumbia anaanguka tu uwanjani.
Nasemaje? Wao juzi tuliona kwa tamasha lao, umenifahamu? Yule Shushani, sijui Shushani hakuonekana chochote mpaka tunamuona ni kwenye penalti, na ile iko offside. Yule refa wa Yanga yule, ile offside halali kabisa, jamaa amemwachia penalti, ndio tumeona pale. Wewe umemsikia? Hamna kitu mle. Mimi pale Yanga kidogo naweza kukwambia labda yule Mwarabu yule Muhindi yule Muhindi koko yule. Yule Baraka anasimama kwenye njia, lakini yule pale si Sherule si nani? Hamna kitu ndugu yangu.
Kwa Shalulile hakutishi.
Anitishi chochote. Nakwambia leo akimweka yeye kugusa kwake mpira utanambia. Wewe unamkuta kwenye matukio tu tena labda penalti nini? Sherule hamna kitu, ashazeeka.
Ikitokea amekukanda,
Ikitokea imeonekana ndio mpira ni bati. Kama kukuta dodo kwenye mti. Lakini hana uwezo wa kunikanda mimi.
kwa Shalulile akikukanda ni bahati.
Hawezi kunikanda hatapita vipi pale? Huku kuna Deruki. Umefahamu? Atapitaje? Atapitaje pale? Hana uwezo huo.
Shalulile achomoki.
Achomoki Sherule. Kwanza leo amweki. Kocha amweki Sherule. Mimi nakwambia akitaka afe amweke Sherule alafu aone. Wanyama kama wale winga zangu kama zile mabeki yenyewe yule boko juzi. Beki anatoa boko yule. Mpira wake mwenyewe ameshauchukua kwenye kashindwa. Mimi nakwambia leo kazi wanayo. Kazi wanayo wanangu. Wana Simba, msio na wasiwasi, njooni kwa wingi amani hapa. Sisi tumeshafika. Mnyama anakufa tu. Anakufa hataki astaki anakufa.
Ukichungulia, tukiwa tunamaliza, ukichungulia unaziona ngapi pale?
Mimi napiga chuma tatu. Napiga chuma tatu. Kama uamini baadaye utanitafuta.
Chuma tatu.
Chuma tatu.
Hiyo 3-0.
Iwe bila, iwe 3-2, iwe 3-1, lakini napiga chuma tatu.
Hayo magoli mengine hayakuhusu.
Hayo magoli mengine mimi hainihusu. Wana Simba naombeni njoni kwa wingi, njoni kwa shangwe. Sisi leo kombe ile hapa tunabeba.
Bwana uko vizuri?
Nipo fresh tu hapa.
Wanakuita nani?
Kwa majina ananiita Fadhili Chuma.
Shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba kindakindaki hapa.
Leo dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Na kuna taji pale la ngao ya jamii. Tutegemee nini?
Tutegemee makubwa kwa timu yetu, tunaiamini, tumesajili vizuri. Kwa hiyo tuna uhakika tunabeba.
Simba kapasuka lakini.
Kapasuka, tunaiamini timu yetu.
Tutatoboa.
Tunatoboa, hatuwezi kivyovyote.
Yanga akashusha Shalulile, akashusha na Selemani Mwalimu. Huogopi?
Sisi hao hatuwaogopi. Sisi hatuwaogopi. Sisi wenyewe tunao, tuna Doumbia pale.
Osimhen.
Osimhen wa kuchemsha tunaye pale.
Osimhen anakupa matumaini.
Ananipa matumaini. Ananipa matumaini kwa sababu namwamini. Mchezaji ni mchezaji mzuri. Namwamini mchezaji wangu.
Ikitokea leo umekufa vipi?
Haiwezi katokea, na uhakika tunashinda. Na uhakika tunashinda.
Uhakika asilimia ngapi?
100% zote naweka.
100%.
100% kwa sababu siachi hata nukta.
Uache hata nukta.
Naamini tunashinda.
Kipi kinakupa jeuri ya kuamini kwamba utashinda?
Kinachonipa jeuri, naiamini kwanza timu yangu yote. Naamini wachezaji wangu wote, tunasajili na tuna kocha mzuri pia. Ndio kinachonifanya mimi niamini.
Au kwa sababu Zanzibar ni kuzuri kwa upande wako, ushampiga mtani hapa?
Na tunataka tuendeleze mwendelezo huo huo, akija asichomoke.
Akija chomoki.
Akija asichomoke.
Unampa ujumbe gani sasa kuelekea saa 2:30?
Sisi tunampa ujumbe kwamba wajiandae kivyovyote vile waje, tunaomba ambulance ziwe nyingi kuja kuwachukua mashabiki wao wataozimia uwanjani.
Ambless tena
Zije ziwe nyingi, zije kuwachukua mashabiki wao wawapeleke hospitali.
kwamba kichapo mtakachotoa kuna watu watazimia.
Watazimia wengi, wataacha ndala.
Ona mwakani tena picha ya Selemani Mwalimu akitia saini. Vipi tena?
Jangwani sana tu.
Mbona mapema?
Kwa sasa hivi sisi ndo ni timu kubwa, tunachukua wachezaji wanavyotaka sisi. Kuliko Simba kama hawa, mtu anasema kama pesa iko benki. Sisi hatuna mambo ya benki hizo. Pesa mkononi, iko mfukoni.
Iko mfukoni. Mfuko wa shati.
Kushika shati unachomoa unanunua mchezaji.
Ujio wa Selemani Mwalimu umeongeza nini kuelekea katika mchezo wa dabi?
Selemani ni kuongeza kubwa kwa sababu ni mchezaji mzuri Mtanzania.
Na mwana Portugal anaweza mpira. Yuko vizuri Selemani Mwalimu. Sio mchezaji kuchukua mkopo ule. Yeah, ni mchukua mchezaji mzuri. Yeah, tunashukuru Mungu sana.
Sema miongoni mwa sifa ya Selemani Mwalimu ni kukosa magoli. Mko tayari kumvumilia?
Tunamvumilia kwa sababu ni Mtanzania. Selemani Mwalimu leo hapa anawafunga yeye mwenyewe.
Unaniambia kwamba Selemani leo anaweka goli?
Leo anataka goli.
Ana goli lake leo sasa.
Leo mawili pia leo.
Mawili?
Yeah.
Sio moja.
Mawili. Mawili leo.
Mbona kama umejiamini sana?
Najiamini sana, ndio maana nimemnunua huyu.
Lakini Zanzibar sio nzuri kwa Yanga.
Zanzibar hapa yeye mwenyewe alitufunga goli, ndio maana nikamnunua huyu.
Sio nzuri kwenu sasa, mtatoboa?
Hapa ndo kwenye machinjioni. Kwa hiyo usishangae sana kumsajili Mwalimu anakuja kuadhibu wenyewe. Mtu umemkosha anakuja kuliwa pengine. Wao anakosha sinia tu, siedu tumekula wali.
Mawata player ambao wamesajiliwa, nani unatamani kumuona katika mchezo wa siku ya leo?
Leo sio Shalulile tu. Wachezaji wengi sana natamani niwaone kwa sababu ni uongozi mzuri, umesajili usajili mkubwa. Tumeshukuru Mungu kwa kuwaona wachezaji wangu ni wazuri. Kwa hiyo mimi nashukuru sana sana. Tunawapongeza viongozi. Yeah. Kwa hiyo tumesajili wachezaji wazuri na tunaamini unaweka vizuri siku ya leo.